Ni update kutoka Mahakama Kuu Tanzania, masijara ndogo ya Dar es Salaam. Tunajua wakili Peter Kibatala alileta ombi Mahakama Kuu ya kitaka mahakama itoe amri ya Humphrey Polepole ambaye anadaiwa kutekwa apandishwe mahakamani ama mamlaka zieleze yuko hapi. Na saa 5 hii, saa 6, wakili Kibatala ametoka kueleza ama kutupa update ya nini kimeendelea kabla uamuzi kutolewa majira ya saa 8. Jina langu ni Yasini Ngi kutoka Mahakama Kuu Dar es Salaam.
Kuu kwa haraka imeyapangia leo kutolewa amri kadhaa za kisheria mbele ya Jaji Salma Maghimbi, na tumejadili mambo kadhaa ya kisheria huko mahakamani likiwemo kwamba tulileta ombi dogo kwamba wakati wenzetu wanaleta viapo kinzani, kwa sababu ni haki yao kuja kusema hatujui alipo au tunajua alipo au mambo kama hayo, kwamba wakati hayo yanaendelea, basi Balozi Humphrey Polepole, mahakama itoe amri kwamba Balozi Humphrey Polepole aletwe mahakamani wakati mambo mengine ya iwapo anashikiliwa kisheria au la yakiendelea. Kwa hiyo tumejadili na mawakili wa serikali ambao walimwakilisha mkurugenzi wa mashtaka. Bahati mbaya mawakili kutoka ofisi ya mwanasheria wa serikali, mwakilishi wa IGP, mwakilishi wa au yeye mwenyewe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam au mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam ya kipolisi hawakutokea, na tumeomba amri kwenye eneo hilo. Na amri nyingine ambazo sitaki kuwachosha sana, ni mambo ya kisheria zaidi. Hayo yamejadiliwa mahakamani na yatatolewa uamuzi mdogo majira ya saa 8 leo hii. Kwa tutapata maelekezo zaidi namna ya kulichakata kimahakama swala hili linalomzunguka Balozi Humphrey Polepole saa 8 mchana. Sasa kwa nini tumechukua hatua hii? Kama nilivyosema, tumechukua hatua hii kwa sababu mahakama mwisho wa siku ndio final arbiters, at least kwa mimi wakili, kwamba juhudi nyingine wakati zinaendelea, mahakama ndio inaweza kutoa amri ambayo mtu hawezi kuikataa, na akikataa anaongea na mahakama sasa, sio na sisi mawakili au ndugu wa Bwana Humphrey Polepole. Ndio maana tumekimbia mahakamani. Kama nilivyosema, juhudi zinafanyika kwa wigo mpana, ila sisi tumeamua kila wigo tuufanyie kazi, ukiwemo wigo wa kimahakama. Mwisho wa siku ni sehemu ya juhudi za kumtafuta Balozi Humphrey Polepole popote alipo, aletwe aweze kushughulikiwa kimahakama. Nimeambatana nafikiri mtakuwa mmeona wale mlifika toka asubuhi, tumeambatana mama yake Humphrey Polepole, mama Ana Maria Polepole yuko mahakamani, ya mahakamani inasubiri majibu kutoka hapa mahakamani ya kwamba ndugu yao, mtoto wao, mpwa wao yuko wapi. Kwa hiyo sio kazi ndogo ambayo tunaifanya na sio mzigo mdogo ambao uko mahakamani, lakini tutaendelea kuwekeza juhudi zote.